Tabora, karibu Toronto.
Kabla hata madhara hayajakuja, cha kwanza ni mwanandoa mmoja kufurahi na mwenzake. Maandiko wanasemaje? Furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia. Kwa cha kwanza ni kufurahi na mwenzako, alafu ndio mnakaa kwa upendo kuzungumza kuhusu potential risks. Wale ambao mmesoma vyuo vikuu mnafahamu kitu kinaitwa SWOT analysis. SWORT analysis. Strength, weakness, opportunities. Unafanya SWOT analysis na mke wako au na mume wako ya kuhusu hicho cheo. Lakini hamwanzi kwanza, amepata tu cheo, hujampongeza, alafu unaanza kumwambia unafahamu hichi cheo sasa ukiwa unasafiri utasafiri na wanaume. Hata hujampongeza. Yaani hapo ni sawa sawa umeenda mtu akipata mtoto unaanza kumpongeza kwanza bila hata kujua kwamba baadaye kuna changamoto. Unaanza kumpongeza, umepata mtoto, hongera. Ila huwezi kwenda tu huyu mtoto sura yake anaonekana atakuwa mtundu huyu, atakuwa mtundu huyu, ngoja nisikupongeze sasa hivi, nitakupongeza ukishamlea vizuri. Ukishamuona tu kapata mtoto unaenda kufanya nini? Kumpongeza. Kwani mama Jusi alipokuja kwa Yesu akawa wanampongeza, wakamwambia huyu bwana huyu tusitoe zawadi zetu, watamuua huyu, watamuua huyu, watamuua huyu, huyu watamuua. Wanatoa zawadi na manemane. Zawadi kwa sababu gani? Kapata mtoto. Alafu vitu vingine vinafuata baadaye. Kwa hiyo ni jambo la kwanza mwanandoa kusherehekea na kufurahia na kucelebrate kufanikiwa kwa mwenzako. Halafu baada ya hapo sasa ni vizuri wote kwa pamoja kwa urafiki na kwa mapenzi mnakaa mnaanza kudiscuss potential risks, changamoto zinazohusiana na hiyo nafasi, na ufahamu kabisa kwamba changamoto na risks za mafanikio A zinatofautiana na mafanikio B. Tunakubaliana? Na za mafanikio C zinatofautiana na mafanikio D. Tunakubaliana? Nitakupa mfano. Mke wako anaweza akapandishwa cheo na hicho cheo kikamfanya muda mwingi akawa nje ya nyumbani. Kwa hiyo unaanza kujiandaa kupikiwa na dada zaidi kuliko mkeo. Hiyo ni changamoto. Cheo kinaweza kikamfanya mme wako akawa anasafiri zaidi. Na katika kule kusafiri zaidi, tafiti zinasema hivi, wanaume wengi wanachepuka wanapokuwa safarini. Tafiti. Mimi ni mtafiti, mnajua. Wanaume wengi wanachepuka. Ndio wanaume wengi sana, wana mama wengi waliokuta kondomu kwenye mabegi ya waume zao, wamekuta wakati imetoka safari. Wakati uko busy kufukua fukua, ukajua kwamba amekuletea huko kazawadi, unakutana na zawadi. Wengi sana wanakumbana nazo kwenye begi. Hapo kumbana unashangaa imefichwa, imefichwa. Hawekagi, unakuta imefichwa kwenye vizipu zipu. Sana wewe unaenda kwenye vizipu kule utajua kama amekuwekea nini? Zawadi. Mke wangu mimi nikijaga anatoaga, anajuaga namwekeaga korosho. Anapendaga korosho. Hata nikiwa kwenye ndege, siku hizi kwenye ndege silagi kabisa korosho, nakunywa chai. So korosho namtupia maji ndio anapenda. Siku hizi watu wa ATC wanajuaga, wananiambia, haya hizi mpelekee na mimi yangu. Unaendaga na kafuko. Kwa katika kufuko. Sasa wengine ukifuko unakutana. Sasa unakumbuka kati hajapata hicho cheo ulikuwa huoni hivyo vitu kabisa, wala hamna hiyo kesi, lakini hizo ndio risks za cheo alivyopata. Kupandishwa cheo au kuongezeka kwa biashara, amepata deal fulani, mke wako anapata hela, riski zinaweza zikawepo. Akaanza kuona kwamba unafahamu wanawake wengi kwenye ndoa, uchumi unavyoongezeka, huwa huko mtaani tunasema mume, uchumi ukiongezeka anaanza kuwaza namna gani nitawaongeza watu wa kuwasaidia na ndugu zangu wengine. Lakini huko mtaani wanasema mke, uchumi ukiongezeka anaanza kuwaza namna gani naweza nikaishi mwenyewe bila huyu mwamba. Na hizo ni riski za mafanikio. Huko mwanzo alikuwa anakaa vizuri na wewe. Kumbuka ndoa za kidunia, anaingia ili kusaidiwa. Alikuwa anakaa na wewe, lakini anakaa na wewe kwa sababu anajua kwamba wewe ndio unamlinda, wewe ndio unamtunza, wewe ndio. Sasa hivi amepata mafanikio. Baada ya kucelebrate na yeye, mawazo yake anagundua kabisa, kumbe naweza nikanunua gari yangu mwenyewe, kumbe ninaweza nikasomesha watoto wangu mwenyewe, kumbe ninaweza nikawasaidia wazazi wangu mwenyewe. Huyu mwamba hapa analetea usiku. Ndio ghafla unaanza kushangaa, anakupa majibu ambayo alikuwa hakupi, anaanza kutokufanya vitu ambavyo alikuwa afanye. Unamwambia kitu kidogo, mbona kama unielewi? Anakuambia kama unielewi, kama sikuelewi basi usinieleweshe. Mbona majibu makavu namna hii? Mafanikio yamekuja. Sasa hizo ndio risks. Sasa inatakiwa baada ya kucelebrate na kumpongeza ndio mnakaa mnazungumza. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Ni kosa kuanza kuzungumza kabla. Ukizungumza kabla, lazima huyo aliye atakwambia upendi mafanikio yake. Atakwambia upendi mafanikio yake. Jamani, kupongezwa ni nature ya mwanadamu. Every human being anataka motivation, anapenda kupongezwa. Kuanzia vitoto vikiwa vidogo.
Mpigie makofi, anafurahi sana. Na mpaka tunapokuwa watu wazima, tunapofanya mafanikio, kitu cha kwanza, niliwahi kupata kesi ya baba mmoja, ananiambia Mauki, nimekuwa promoted president, nimepata presidential appointment, nimetumiwa salamu na ndugu marafiki. Wiki ya pili mke wangu hajasema chochote. Sasa ananiuliza wiki 2 ni sawa au niendelee kusubiri? Ni sawa au? Ananiambia Mauki, niendelee kusubiri au nije tu unisaidie? Nachanganyikiwa, wiki 2 hajasema chochote, yuko busy tunamuona hapa. Na mimi nitegemea mtu wa kwanza ni wife. Wife amechuna, hajasema chochote.
Karibu Tabora, karibu Toronto.